Endelea kutazama Sabikha TV Online bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia zada za rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama hapa kijana wenu, mwanafunzi wenu, kwa jina ninaitwa Musa ibn Shaabani ibni Musa maarufu wa Mkeluke. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunafurahi, tunasherehekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikisha kuimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini vile vile pamoja na kumaliza sita tu Shawwal. Sasa hii yote hafla tulifanya hapa ni shukurani tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa afya, kwa kutupa akili, kwa kutupa kila kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi kutupa mpaka tukaweza kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani tulikuwa na ndugu zetu na wao walikuwa wanatarajia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini bil asafi shadid, kwa masikitiko makubwa Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa hao hakuwafikisha katika sura hiyo, bali wengine wamechukua roho zao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengine wamepoteza viungo vyao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengine wamekwisha wekwa ndani ya makaburi ikiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndiyo sherehe hii ambayo tunayoifanya hapa ni shukurani tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, sherehe hii ina mambo mengi sana. Miongoni mwa hayo kuwakumbuka ndugu zetu ambao tulikuwa tunachanganyikana nao katika miamala mbalimbali, ambao wao tayari Allah amekwisha chukua roho zao. Tunawataja hapa, tunawarehemu, tunawakumbuka pamoja na kuwaombea dua, kama alivyokuwa Nabii Allahi Nuhu alayhi salam, pale Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anaelezea jambo la Nuhu kipindi ambacho anawaombea dua wazazi wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Rabbi ghufirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walilmu'minina walmu'minat. Nabii Allahi Nuhu alayhi salam alikuwa ana utaratibu wa kuwaombea dua ndugu zake, wazazi wake ambao waliomfanya yeye kuwepo katika huu ulimwengu wa dunia. Ndipo Nabii Allahi Nuhu alipotapo kusema, Rabbi ghufirli, e Mwenyezi Mungu, e Mola wangu, naomba unisamehe mimi, waliwalidayya, pamoja na wazazi wangu wawili, waliman dakhala baitia mu'minan, na yule atakayeingia katika nyumba yako hali ya kuwa muumini, walilmu'minina, na waumini wa kiume, walmu'minati, na waumini wa kike. Sasa Nabii Allahi Nuhu alayhi salam akiwa anawaombea dua hawa wazazi wake pamoja na Waislamu, inakuwaje mimi na wewe Muislamu tunakuja tunasema kwamba eti kuwaombea dua wazazi, kuwaombea dua Waislamu, kuomba dua kuombea marehemu ni bidaa, ni haramu? Inakuwa vipi? Ina maana ndugu zangu Waislamu, hii aya Mwenyezi Mungu haifanyi kazi. Ima sisi ndio wenye akili sana kulikoni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ima sisi ni wenye akili sana kulikoni Nabii Allahi Nuhu alayhi salam. Ikiwa Nabii Allahi Nuhu amewaombea dua wazazi wake, amewaombea dua waumini Waislamu, je, mimi na wewe kwa nini tunapinga jambo hili? Sasa miongoni mwa hayo ambayo yanayopatikanwa katika hafla hii ni kuwaombea dua marehemu zetu, kuwaombea dua wazazi wetu, kuwaombea dua Waislamu wote ambao wamekwisha tangulia mbele ya haki. Lakini vile vile ndani ya hafla hii tunaadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunaadhimisha Uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yote yanapatikanwa ndani ya hafla hii, ndani ya shughuli hii. Shughuli hii ni muasisi wake ni kufurahikia mwezi mtukufu wa Ramadhani na sita Shawwali. Wa ila huna yakfi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.